Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story bwana, naona bado anazidi kumshona sana Sara hata kama ameshapigwa block.
Anamwandama maskini. Mdada wa watu anajisikia vibaya.
Ameshachezea block lakini bado anaye tu.
Maneno ya watu unajua sometimes ndo yanauma eh. Yaani anavyoambiwa hivyo sasa hivi kwa mfano akija akiwa anakutana na maneno kama yale kwamba "Aya Sara mpaka utajinyonga mwaka huu. Sara utafanya hiki na hiki. Sara ona mwenzako anakula bata. Wewe mwana hatukuwahi kuona vitu kama hivi." Unaweza kuhisi la kweli mimi nilikuwa sipendi mimi eti unaanza kujiuliza ila mimi nilikuwa sipendi kama kwamba mimi sijawahi kuonekana mimi ananifanyia show kama hizi, ananifanyia mapenzi kama hayo, kwa maana yake mimi alikuwa anipendi mshikaji.
Anaanza kweli, kweli mwana mimi sija alikuwa hajapelekwa hata Zanzibar kula bata kidogo.
Kwa unaweza kuta anapata hasira zaidi. Lakini kama angekuwa wamemkaushia tu hata hawamuongelei, fresh. Tukuna
Au Sara alikuwaga hana vibe.
la kwa naye bata. Labda Harmonize akupenda kumweka nje nje hivyo nini, si unajua. Labda ule uzungu mwingi sana. Ndio kuna comment moja niona kwamba hivi kama ushawahi kudate na mzungu ndio utajua sasa kalaa ya mzungu na raha ya Mwafrika. Kwa Waafrika wana raha yake bana, wazungu huenda wana swaga zile za bata bata manjonjo jonjo hawana.
Kutokana na experience za wale walio date na wazungu.
Na wazungu ya kwamba
Waafrika na wenyewe wana mikwara wa Tanzania. Tanzania wameshajaribu vitu vingi.
yani kwamba mimi unajua kuna watu wanakuambia mimi mpaka niwe na mzungu ndo utajua kwamba wazungu wapoje, na ndio utakuja nifikia saa tu kwamba mimi naoa mtu gani.
Tuulize sisi ambao tumesha date na wazungu.
Unajua kuna watu wa hivyo, tukwambia yani nikipata lazima mimi niwe nisipokuwa na mzungu nakuwa na Mhindi. Mimi Mhindi au Mwarabu, Mwarabu ikishindikana ndio unajua kwamba je, kumbe Mwarabu yuko hivi, Mhindi yuko hivi, alafu ndo natulia sasa sehemu moja kwamba bora tunioe Waafrika wenzangu.
Sasa Karima Story bwana ameposti hapo bwana ile video ambayo inamuonesha Harmonize pamoja na Kajala wameenda kutembelea site kule. Na kuja na kusema kwamba mwiteni Sara aje aone apate mada za kuongelea kwenye press conference yake. Basi akiona hivi kiroho kinamuuma.
Najisikia vibaya mtoto wa watu. Roho yake inavuja damu.
Hapa akisema kwamba Sara, Mama Zuu, Wolper na Nicole kwamba Mlima Mpunga Sara anatumiwa na WCB na kesho anaenda Wasafi, kwamba na kesho anaenda Wasafi, yeye kashindwa kumzalia Konde Boy mtoto. Ana maana gani huyu?
Kwamba wanaoumia hapo ni kuna Sara, Mama Zuu, Wolper.
Kwamba anaumia ni hasa hapa mbona alipomalizia baada ya kuwataja majina akasema Mlima Mpunga.
Yaani Nicole Mlima Mpunga.
Kwamba Nicole Mlima Mpunga. Eti kwamba hao ndo wanaoumia na wanasema kwamba Sara anatumiwa na Wasafi na kesho anaenda kufanyiwa interview pale Wasafi ili kumuumiza Konde Boy mjeshi.
Amseme mjeshi.
Lakini kosa lake Sara hakumzalia mtoto Konde.
Akumzalia mapema. Kwa Konde akasema acha ni move on. Na unajua sababu kubwa ya kuachana ni wivu eh. Kwa Sara baada ya kuambiwa kwamba mimi na kuambiwa na Harmonize mimi na mtoto, akawa amemind ugomvi ukawepo.
Wewe unajuaje hiyo ndio sababu?
Si Harmonize alisema ile kwamba yani baada ya kuwa ameenda kule kwa Italy aliporudi na yule na kwa alikuwa ameshabebesha mimba yule akawa anamficha ficha, alipokuja kumfungukia sema utamficha mpaka lini?
Sasa alimuomba msamaha tu kwamba naomba ili uelewe.
Akamwambia no, naomba hapo si ndo anasema Harmonize kwamba tokea hapo ikawa hatuelewani, yani mambo yakawa ni mengi, yani haelewi vitu vingi, yani akawa ana mind
Au kuanzia hapo ndo. Kwa sababu kubwa ni wivu bwana.
wivu. Kwa maana yake alijisikia vibaya kwamba kumbe mimi nipo.
Alikuwa ni East Africa pale.
Alikuwa anafanyia interview pale jioni ile waga ni usiku usiku ile.
Okay.
Akawa anaongea vitu kama hivyo. Kwa maana yake alijisikia vibaya sana baada ya kugundua mpenzi wake kumbe baada ya kutoka yeye alizaa na mwanamke, alibebesha mwanamke mwingine, kwa ule uaminifu akawa ameupoteza.
Sasa kwamba Sara aende hadi BBC na CNN. Kwa sababu kwamba unajua Konde Boy anamdharau, kwamba ana madharau mno. Haiwezekani pikipiki hii akodi azunguke na Kajala kutwa kucha, wakati kule WCB mapua anahaha muda wote. Gari kaweka bondi.
Nani tena huyo?
Eti mapua anahaha muda huo kwamba na gari kaweka bondi. Labda nani?
Na Baba Levo kaweka bondi gari.
Baba Levo. Ameweka bondi kwa sababu gani?
Sijajua sababu. Labda nasikia.
Sasa kwamba wanaume hawa bwana hawana ga formula kabisa. Ukisema ukonde sijui ya kupende wapi anachiti na bonge kwamba okay. Sasa kwamba wanaume hawa bwana wanaga formula kabisa. Ukisema ukonde ili akupenda anachiti na bonge. Ukisema uwe bonge anachiti na mwembamba.
Kwa inabidi tu ukubali.
Kama ulikuwa ni bonge ukasema ukonde ili akupende, unashangaa naenda kwa bonge.
Tafuta bonge, sema hapa mimi mabonge ndo nawaelewa sana. Ukisema unenepe anaenda kwa mwembamba.
Kwa sababu kwamba na vile tunawahesabia miezi tu, hawa Disemba hawezi kutoboa.
Kamati ya Lombayo ameshaanza kazi. Kamati ya Lombayo iko mawindoni.
Anasema Disemba
hawezi kutoboa, hawatafika. Watakuwa wameshaachana. Kwa hiyo kwanza kina Isma.
Kwa sababu kwamba hivi Harmonize ni msanii mkubwa kweli. Hata Marioo hawezi fanya hivi. Angewekeza hii nguvu ya kiki kwenye promotion ya wasanii wake ingekuwa too smart.
Kwamba anafanya na mpenzi wake.
lakini hapo hafanyi kiki, hapo anakula bata
Alafu mambo sio watu wajue hata mambo ya weekend jamani. Weekend sometimes ni kupumzika na unakula bata. Sasa yeye weekend kuonekana jana anakula burudani na mpenzi wake, watu wanaumia. Sasa weekend maana weekend ni nini? Weekend anaitumia kwa vitu kama vile burudani.
Hapa sasa kwamba umeona kwamba HK Village, lakini awekeze nini tena wakati mwenzako ana minyumba yake? Huyu mwingine anasema kwamba ujue tu zile cheni, kwamba ujue tu zile cheni moja unapata kibanda Tabata. Ile shingo ina vyeni vinne, ni mradi wa mtu bro, stay back.
Tayari sana.
Kwamba ile cheni moja unapata kibanda chako safi Tabata.
moja tu Kwa maana yake zile zote vyeni vyote vine vile Mtaji tosha.
mtaji wa mtu, Ni mradi wa mtu.
Mtaji wake mtu anaanzisha biashara kubwa.
Kuna sasa kwamba mwacheni aumie mbuzi wa kizungu yule.
Okay.
Mwingine sasa kwamba kwamba flexing site, yani kamaanisha yupo site. Kwamba hizo zote kuanzia kule nyuma ni nyumba zake. I say haya mambo ni hatari.
Jamaa yuko vizuri sana. Watu wameshamkubali. Wameshamkubali. Mimi mwenyewe nimemkubali sana. Naona kweli kijana yuko vizuri.
Sasa kwamba ningekuwa Sara kweli ningeita press conference hadi BBC, watu wana enjoy Aristotle Voice.
Kwamba angekuwa ni Sara, angeitisha waandishi wa habari wa BBC, CNN wote wakaja.
But angekuwa ni Sara, wa BBC, kwa sababu watu wana enjoy.
Wanakula bata. Alafu kwamba hiyo unaanza kusema kwamba KAJALA anaishi ndoto zangu. Narudi kwa kina Wema Sepetu na kina Zari the Boss Lady.
So KAJALA anaishi ndoto zangu, KAJALA anaishi kwa hela zangu.
Sio hela za Harmonize. Hela za Harmonize bana.
Mwijaku anasema tatizo watu wanashindwa kuelewa Harmonize ana hela zake. Unaposema Sara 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 Sara, ina maana Harmonize yeye tokea ameanza muziki hana hela.
Ndio hapo sasa. Harmonize yuko vizuri bana, ana pesa. Yuko vizuri.
Mambo ni moto sana mwanangu. Mambo ni moto.
Hatari.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Konde anakula bata tu. Sasa kwamba da, hii ni balaa tu. Mungu atuongezee, kwamba Mungu atuongoze kwenye wema. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.